Nilieleza wakati natoa taarifa ya mwaka mmoja. Amesaini mikataba mikubwa minne yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 900, 735, 738. Hizi ni fedha nyingi sana na wawekezaji wengi wametoka nje ya nchi. Sasa huu utaratibu wa watu wengine kuja kutegesha kwenye hayo maeneo ili walipe fidia kubwa inatuvunja moyo na kutusononesha. Tunataka yule ambaye anamiliki ardhi alipwe bila kupunjwa hata milimita moja, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini wale wanaotegesha tuwaombe tuwaache kufanya hiyo kazi, wafanye shughuli nyingine, kwa sababu haitawalipa, hawatalipwa kwa sababu ya mazingira kama hayo. Tunataka mwekezaji akija akute mazingira rahisi ya kufanya biashara, na Mheshimiwa Rais kuzunguka kote duniani kuita wawekezaji kuja, tutakuwa tunamvunja moyo kama watatokea wajanja wachache wanakuja kuharibu hiyo miradi kwa kutumia neno la utegeshaji. Lakini wapongeze sana wilaya ya Ngara, wamefanya kazi kubwa ya kuendelea kuwaelimisha wale wananchi ambao wanakuja kufanya vurugu hizo. Tunaamini na maeneo mengine watajifunza kutoka Ngara kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kulipwa walipwe bila kupunjwa, tena kwa haraka. Yule mwenye shamba lake hata kama ni robo heka alipwe eneo lake bila kupunjwa. Lakini yule anayekwenda kule kushawishi wananchi na kutegesha, kwa kweli yule aione hasara inakuja mezani na mwisho wa siku asione faida ya kufanya. Tumepata wageni kutoka wenzetu kutoka Burundi. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya ziara maalum ya kikazi nchini Burundi, na yeye pamoja na rais mwenzake Ndayishimiye kutoka Burundi walisema kwamba tuongeze mahusiano zaidi ya kidiplomasia na kiuchumi kati ya nchi hizi mbili. Lakini tuna jambo, miradi mbalimbali ambayo ipo inaendelea kati ya Tanzania na Burundi, sitaki kuielezea, lakini mimi nielezee mradi mmoja wa madini. Kama mnavyofahamu kwamba sisi tuna mradi mkubwa wa kuchimba nickel ambao uko Kabanga, na jiolojia ni ile ile inakwenda mpaka Msongati. Sasa wenzetu wa Burundi waliomba, walivyokuja kwenye mkutano mkuu wa kimataifa tulioufanyia Dar es Salaam, wakaomba waje waangalie ni kitu gani wanaweza kujifunza kutoka kwetu. Lakini muhimu sana kuona namna gani manufaa ya madini yanaweza kwenda kwetu wote. Nafurahi kwamba wamefika leo, tutakwenda kuona, na kiu yetu kwa kweli ni kufanya mradi huu uwe mradi mmoja unaojicomplement Tanzania pamoja na Burundi. Ikiwa tutafikia hatua hiyo, basi litakuwa jambo zuri la kumshukuru Mungu. Ninaamini wenzetu kutoka Burundi wana kiu kubwa ya kusimamia madini yao, na sisi Tanzania, Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo tusimamie vizuri madini yetu. Tunaamini kupitia ushirikiano huu na mradi huu tunaweza kufika mbali. Bado ni mapema kusema nini kitatokea, lakini ache wenzetu waende wakajifunze kwanza, halafu baadaye tutajua kitu gani kitakuja kwa pamoja.
Naam, kusema kweli kuja kwetu huku nimealikwa na mwenzangu wa Mheshimiwa Waziri wa Madini hapa Tanzania Dr. Doto Biteko, na kawaida waheshimiwa wanaoongoza nchi zetu zote mbili wakishakutana, sisi lazima na sisi tufanye kazi. Kilichosatuleta ni kutaka tutizame gisi madini yanaweza akatusaidia hizi nchi zote mbili, Tanzania na nchi yetu ya Burundi. Niliposikia hapa Kabanga kuna nickel na kwetu ni nickel, ni njia moja, lazima nije nitizame, na nikamwomba mwenzangu pindi tuliokutania Tanzania Dar es Salaam, ili nifike nitizame maeneo, alafu ikiwezekana tuone nao wa hiyo kampuni ambao huenda itaanza kazi hiyo, tuwaone na jua nini wanaweza kafanya ziara, tukawapokea tukatizama kama kazi inaweza ikafanyika kwa watu kwa timu moja inawezekana. Sio hivyo lengo la safari hii ilikuwa ni lengo kwanza la kutizama ni madini ni nickel ha? Hapa iko na kwetu iko. Kesho inaweza ikawa ni kitu cha kusababisha hizi nchi zetu zote mbili gisi tangu zamani zilikuwa ni nchi ambazo zinashirikiana kwa amani, usalama, mapenzi, nini, kusaidizana. Je, seuze tukishapata nini project kama hii, unaona hapa tuko na nishati project ya Rusumo inatusaidia nchi zote za nchi tatu, Tanzania, Burundi na Rwanda. Hivi sasa kuna ingine inataka tena mgodi wa nickel. Kesho Tanzania utaanza na Burundi vile vile utaanza. Lazima ni vitu viwili ambao vinaendelea kuimarisha mapenzi, Na kesho tena vitasaidia nchi zetu zote mbili kupanda, kudevelop.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.